Ilitanda katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru baada ya maafisa wa polisi kukamata basi la kampuni ya Modern Coast lililoshukiwa kusafirisha pembe za ndovu kutoka Uganda hadi Nairobi. Tupate uketo wa habari hiyo kutoka kwa wanahabari wetu Amina Abdirahman.
Uchunguzi wa kina uliofanywa na maafisa wa idara ya wanyamapori nchini KWS ulibainisha kuwa bidhaa hizo zilizokuwa zikisafirishwa kuelekea Nairobi hazikuwa pembe za ndovu bali za ng'ombe, ila mmiliki hakulipia ada ya forodha mpakani, huku maafisa hao wakilazimika kukagua zaidi ya pembe 1,000 ili kupata uthibitisho kamili.
Like now I intercepted this bus and I confirmed it was conveying uncustomed goods because these horns had not been declared at the border that they are entering into the country. So they are under category of uncustomed goods under East African Community Customs Management Act 2004, Section 200, being in possession of uncustomed goods. So they were being conveyed by Modern Coast bus. So once we intercept, we bring them to the police station for verification. And now, because this category of goods, they involve KWS, Kenya Police and KRA. So when we are doing verification, we do a joint multi-agency verification. We have a KWS officer here, we have Kenya Police representative. So we have done 100% verification. We have confirmed these are Nyankole cows from Uganda. They are not ivory. That's what I can say authoritative, of course, from after verifying from KWS through their K9 dog units.
Kufuatia hatua hiyo, wahudumu wa basi ya Modern Coast sawia na mmiliki wa bidhaa hizo walifikishwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Naivasha.
From the goods, maximum fine is between $0 to $5,000. That's for the bus. For being in possession of uncustomed goods, the fine is 50% of the dutiable value of the goods involved. So basically, we have confirmed. So next is the customs procedure for offense compounding.
Hata hivyo, taarifa kinzani zimeibuka kutoka pande zote mbili, maafisa wa forodha wakidai ada haikulipwa, huku wahudumu wa basi hilo wakisema walipewa kibali mpakani Busia.
Wakati tulifika kwa custom, kama kawaida, they have to check the bus. Lazima mfungulie kila boot, kila mahali mpaka waingie ndani ya gari. Nikafungulia hapo, hiyo gari ni ngumu hata kupanda hapo juu. Mimi mwenyewe nilibeba mtu wa custom, nikaingiza mpaka ndani ya gari, akaicheck hizo gunia zote nilikuwa nimebeba, akasema hizi vitu ni zero rated. Sasa nyinyi mmeweza proceed na gari.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.